Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya viongozi takribani wote wenye uongozi wa juu, tunamzungumzia rais wa heshima wekundu wa Msimbazi Simba, tunamzungumzia aliyekuwa mwenyekiti wa bodi wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mwenyekiti upande wa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu, Try Again pamoja na Mohamed Mo Dewji, wote kwa nafasi tofauti wameweza kufunguka mengi zaidi, kila mmoja akitoa mtazamo wake, akianza kuzungumza Try Again mara baada ya kujitoa katika uongozi kama mwenyekiti wa bodi na baadaye rais wa heshima wa Simba Mohamed Mo Dewji kutangaza kurejea rasmi katika uongozi kama mwenyekiti wa bodi. Lakini hapo baadaye pia ameweza kusikika akizungumza vingi zaidi. Tunamzungumzia mwenyekiti wa upande wa wanachama Mangungu akitoa mtazamo wake kutokana na hiki ambacho kinaendelea kujitokeza, huku akikiri na kuweka wazi watu wanahitaji kumgombanisha pamoja na Rais Mo, kitu ambacho kwa upande wake sio sahihi, bali ameweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao anawaheshimu sana na anamheshimu sana Mohamed Dewji kwa namna ambavyo amejitoa kwa muda mrefu kuweza kupambania klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitumia pesa zake, ila kikubwa anachohitaji ni utaratibu uweze kufuatwa ili kupata kiongozi kwa utaratibu ambao unatakiwa kuweza kufanyika. Hali kidogo ikaanza kuwa shwari kwa upande huo, huku pia kwa upande wa wanachama mbalimbali wakisikika wakitoa maoni yao, wakieleza nani ambao hawamtaki, nani ambao wanamtaka, changamoto katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni ipi, wengi wakifunguka kila mtu kwa mtazamo wake, na mambo yamezidi kuwa mengi zaidi, hivyo kidogo hali imeelekea kuwa shwari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni mkutano ambao utaitisha viongozi tunazungumza au wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa na kuwa wamoja kama ambavyo kila kiongozi amekaa na kuzungumza kwamba umoja ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Umoja ndio kitu ambacho kinahitajika kwa upande wao, pamoja na utulivu, pamoja na mshikamano, kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinarudi katika hali yao kuwa kawaida tena, na kuyajadili na kuyamaliza kushirikiana, hasa kipindi hiki ambapo ligi imeweza kusimama, kuweza kujiweka vizuri ili kuweza kuendea vyema msimu unaofuata. Ndo kitu ambacho tunachotakiwa kufanyika. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV. Zaidi usiache kutoa maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea kujitokeza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa unahisi ni mwarobaini wa kuweza kusitisha kulimaliza hili sakata ambalo linaendelea au sitofahamu ambayo inaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? We kama mdau wa michezo, we kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, una nafasi pia ya kuweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho kinaweza kuendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na Ahmed Ally alifunguka kidogo na kusema kwamba kwa ambao walimsikiza Murtaza Mangungu wameweza kuelewa kitu ambacho viongozi wanakitaka na sio kile ambacho watu wanakisambaza kutaka kumgombanisha Murtaza Mangungu pamoja na rais wa heshima Mohamed Mo Dewji.